Kauli hiyo inakuja baada ya wagombea wa nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika jimbo la Kalenga na Isimani kuwasilisha mapingamizi kwa msimamizi wa uchaguzi wa majimbo hayo kwa kile walichodai kuwa wagombea wa vyama vitatu hawakufuata kanuni za sheria za ujazaji fomu.
Kupitia fomu ya mgombea ambaye ni Kiswaga Jackson Gideon ambaye amegombea kwa jimbo la Kalenga kupitia Chama cha Mapinduzi. Naposema hajui kusoma na kuandika ni kwamba maelezo ya fomu yamejieleza waziwazi kabisa kwamba unapaswa kukata isiyohusika. Yaani ile fomu yetu ambayo tulijaza inaonyesha kwamba inapaswa kufutwa, lakini yeye ukurasa wa kwanza na ukurasa wa pili hakukata isiyohusika na hivyo hakufuata masharti ya ujazaji wa fomu.
Ni haki yangu baada ya kutizama zile fomu ambazo wagombea wenzangu katika jimbo la Isimani tukiwa na vyama vinne, niliona kwamba na sababu ya kuweka mapingamizi kwa sababu yako mambo yalikuwa yamekiukwa. Mgombea wa kwanza niliyeweza kumwekea rufaa ni Lukuvi William Vangimembe. Kwa yale maeneo ambako anapaswa kuindicate kwamba yeye anagombea nafasi ya ubunge, alipaswa kukata urais, umakamu wa rais, akate udiwani, ikabaki specifically kwamba anagombea ubunge, kitu ambacho katika fomu ya tamko la maadili kwa kila mgombea hakufanya hivyo.
Akitolea ufafanuzi msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Isimani na Kalenga amesema.
Ridhika na sababu zilizotolewa au pingamizi lililowekwa, na kwa maana hiyo nimejiridhisha kwamba pingamizi hilo pia halina msingi wa kisheria na nimelitupilia mbali. Kwa maana hiyo, Lukuvi William Vangimembe anaendelea kuwa mgombea halali wa tiketi kwa nafasi ya ubunge wa jimbo hilo kupitia Chama cha Mapinduzi. Jimbo la Kalenga pia mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambao kule kuna wagombea wawili aliwekewa pingamizi na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa jina la Tendega Grace Victor. Nimejiridhisha kwamba pingamizi hilo pia halina msingi wa kisheria na nimelitupilia mbali.
Kufuatia uamuzi huo, wagombea waliowekewa mapingamizi kwa nafasi ya ubunge katika majimbo hayo mawili mkoani Iringa wanaendelea kubaki kuwa wagombea halali kupitia vyama vyao. Kutoka mkoani Iringa, Mwajuma Hassani, EATV.